Nimekuonyesha ingine pale.
Ati umesema hii ni ya nani?
Ile ni ya ndugu yangu.
Eh.
Ile ni ya ndugu yangu, hii ni ya anko yangu.
Eh. We.
Na wacha nikwambie, unaona walijenga wakakosa kuhesabu gharama. Walikosa kwanza kukaa chini wahesabu gharama ndiposa wajenge. Sasa ona aibu. Ona nini hizi zimemelea huku.
Halafu
Ona imekaa miaka ngapi? Eh?
inakaa imekaa hii nyumba.
Imekaa ile mbaya. Sasa hii ni aibu gani?
Na kando na hii naona kuna ingine ilikuwa imejengwa hapo kando.
Zote ni zake. Zote ni zake. Na wacha nikwambie, nakwambia hivi because you are my friend. Kukaa chini na kuwa na akili ni kitu ya maana sana. Kuzaliwa na akili timamu na kutumia akili vizuri, umepewa akili, hautumii. Unataka ufanyiwe nini? Sasa hii ni aibu gani? He, wewe unasema aje? Unaona ile ploti pale?
Eh.
Ile ploti huyu anko akashindwa. Si akauza ikapata mwenye wa kuijenga.
Na hii iko kando ya hii.
Hii ndio nimekwambia hii ni ya anko mpaka ile. Yeah, hata hii foundation.
Hata hiyo ingine ndogo.
Si unaona hii foundation hapa?
Eh.
Ni ya anko. Na wacha nikuambie.
We.
Kukuwa na akili ni kitu kizuri na kukuwa na mpango katika maisha.
Kai, na vile wako na hii uwanja ni mzuri. Hapa ni mahali pazuri panaweza jengwa.
Nini? Hii ni yangu. Acha nikuambie.
Eh.
Hii ni yangu. Sasa niko nakuleta nikuonyeshe mahali nataka kumwaga mawe.
O huku.
Unaona hii kiwanja?
Eh.
Nataka nimwage mawe.
Eh.
Mimi nilishaweka hesabu.
Eh.
Nikajipanga.
Unajenga Fei.
Wacha nikuambie, nikaanza kutoka nini? Foundation.
Eh.
Inainuka juu. Niko na milioni ngapi?
5.
5. Mtu ni kujipanga na kuwa na akili.
Wewe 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 wewe. We.
Huyu akipata elfu zake 20 anakuja anaweka, inasimama hapa. Unaona venye imezeekea hapa, sijui ni unaweza sema ni ya lini?
We.
Hii hata nikipewa bure mimi siwezi chukua.
We.
Ile nikipewa bure siwezi chukua. Watu ni akili hawananga.
Lakini Faith, kulingana na vile ninaona hapa, hii nyumba ni ya brother yako, ile ni anko yako,
Ah. Ile ni ya anko mpaka ile foundation akauza ikapata akujenga pale.
Ile akauza. Kuna kitu ninaona hapa Faith, hii maneno si pesa na si kukosa kujipanga.
Kitu gani? Ni kukosa akili na kukosa kujipanga.
Hapana. Faith, hapa ukichunguza vizuri hii familia yenu kuna misingi ambayo hamjaweza kudeal nayo. The evil foundations ziko hapa,
Hata nikuulize Frida, we ni rafiki yangu sana. Unaona kama ni kujiweza hatujiwezi?
mnajiweza, mko nazo?
Ni magari gapi tuko nazo? Nimekutembeza kwa watu wangapi kwetu? Kwetu. Unaona kama kuna watu cheap cheap hivi.
Hakuna.
Alafu
Sasa ndio ninakwambia, ukiangalia tu kabisa na macho ya kiroho, si unaona kuna mandemons, kwa sababu hakuna vile ambavyo mko na hiyo pesa yote, mnaweza kununua magari, watu wanaweza kununua ploti, wanaanza kujenga, lakini manyumba zinafika mahali zinasimama. Lazima kuna evil foundations, kuna demons ambazo zinahitaji kushughulikiwa. Na kushughulikia hizi demons, these foundations, lazima muombe. Hizo madhabahu zimewawekea limit. Unajua madhabahu mbaya, the evil foundations zinaingianga katika mboma, zinawawekea limit. Kama ni masomo, watu wanasoma, wanafika kiwango fulani, hawezi wakapita hapo. Kama ni kujenga, wakianza mjengo, wanafika mahali fulani, hawezi wakafika hapo. Wakinunua magari, hawezi afford kununua gari ambayo itasimama, Zingine nimeona huko kwa mboma ya baba yenu mmeweka zikakuwa za kufugia kuku. Unaona hiyo mambo si mambo mzuri. Hizo ni magari zingekuwa zinaleta pesa, hizi ni nyumba zingekuwa zimemalizika na watu wakaanza kukodisha, mnaanza kupata pesa, mnajiendelesha vizuri. Hiyo madhabahu kuna mahali imewafungia kupita, na not unless muombe, utaona hata hiyo nyumba unaenda kuanzisha. Ukianzisha katika hii madhabahu tuko saa hii, hiyo milioni 5 itaisha na nyumba itabaki katikati. Si kumaanisha huyu mwenye aliacha katikati hana pesa. Ile spirit inakwambia usipite hapo. Sasa utafanya hivyo before hata uanze ku plan kujenga hii nyumba, before hata umwage mawe kwa hii uwanja ujenge, fikiria kwanza. Mwende muanze, mshikane mikono, hata kama mtashikana na bwanako na watoto wako na your brothers, muombe, mfunge, mvunje hii madhabahu, na utaona kutakuwa na wepesi. Hata wakati utaanza kujenga hii nyumba yako kutakuwa na wepesi, na Mungu atafungua milango. Utapata hata your brothers, your uncles, hiyo mawazo yao itafunguka, wataanza kuona kwamba haikukuwa ni kupenda kwao, ni kitu ilikuwa imewazuilia kuprogress, na utaona mtaprogress vizuri.